Adrian, kwa nini kila siku uko bizi na kazi kiasi hiki? Yaani haunipi muda kama mimi mkeo. Hata maongezi ya kawaida mimi na wewe hatuna.
Sasa unataka mimi nifanye nini?
Unajua tangu tumeoana sijawahi kuhisi kama nina mume. Wewe uko bizi tu kila siku. Ni lini mimi nitakuwa nina muda na wewe? Lini nitaheshimiwa kama mke wako?
Sitaki makelele. Naomba tuongee tukifika nyumbani.
Hapana. Kwa nini kila siku baadaye? Kwa nini unisikilizi sasa?
Si nimekupeleka out au? Au bado unataka nini kingine?
Mimi nahitaji upendo wako na sio kunipeleka out. Adrian, unafikiria ndoa ni out? Hujanioa mimi nije kuwa house girl wako. Nataka haki yangu kama mwanamke.
Uko sawa? Ninyi ni watu wa aina gani? Mnaendesha magari bila kujali maisha ya watu? Kwani ukuona kama anavuka upunguze mwendo?
Umeumia?
Hapana.
Simama wewe! Yaani hii ndo suluhisho lako, si ndio? Unafanya makosa alafu unataka kuyafunika kwa kutumia pesa. Nisikilize wewe, hatuna njaa na pesa zako, alafu sisi sio maskini kama unavyodhani. Nilichohitaji ni ujali kama binadamu uliomkosea mtu. Hizo pesa zako haziwezi kununua utu wa mtu. Jifunze kuwa na heshima. Ulikuwa karibu kumgonga mdogo wangu, alafu unakuja na kiburi cha pesa. Sijui hata aliwezaje kukuvumilia wewe, kukaa na wewe masaa yote ndani ya gari, kwa sababu wewe huna tofauti na mnyama, hufai kuwa binadamu.
Usoni pazia umeficha mengi, vilio vilivyo ndani huwezi viona kwa macho, na kwenye macho tabasamu limeficha hadithi ya maumivu yaliyo ndani hayajasemwa kwa sauti. Behind the smile, tabasamu lenye maficho. Behind the smile, maumivu ndiyo malipo. Tabasamu, tabasamu langu lina siri nzito. Tabasamu, tabasamu, maumivu ya ndani kwa ndani. Tabasamu, tabasamu limebeba kilio changu. Tabasamu, tabasamu, behind the smile.
Winnie, nini kimetokea?
Mbona Adrian amepita bila kunisalimia?
Yaani mama, bora hata leo tusingetoka. Tungebaki tu hapa hapa nyumbani.
Kwa nini? Nini kimetokea?
Yaani huwezi kuamini mama, ilikuwa imebaki kidogo tumgonge binti wa watu.
Huyo binti yuko salama?
Ndiyo amepona, lakini kilichofuata sasa ndo kilimkasirisha Adrina. Dada yake na yule binti alimjia juu sana Adrina. Alimsema vibaya sana mbele za watu. Yaani kamzalilisha vibaya mno mama. Na mbaya zaidi, alimrudishia zile pesa alizompa kama pole. Ila sasa huo urudishaji wake, alimtupia zile pesa.
Yaani hapana. Hii sio sawa. Hata kama alikosea kidogo, kulikuwa na sababu gani ya kumdhalilisha hivyo?
Kweli mama, yaani kamzalilisha mbele za watu. Anyway, ngoja mimi nikaongee naye, maana najua atakuwa yuko vizuri hata kidogo. Na sijui hata usiku wangu wa leo utakuwaje.
Okay, sawa.
Nisikilize wewe. Hatuna njaa na pesa zako. Alafu sisi sio maskini kama unavyodhani. Nilichohitaji ni ujali kama binadamu uliomkosea mtu. Hizo pesa zako haziwezi kununua utu wa mtu. Jifunze kuwa na heshima.
Adrian, haya yote yameshapita. Mimi sioni haja ya wewe kuendelea kuwa na hasira. Labda yule binti amefanya bila kujua. Hivyo achana naye. Tumesharudi nyumbani. Cha msingi wewe ni kufocus na mimi mkeo.
Ana, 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 amka bwana, kumekucha. Ana, Ana, hebu amka. Aya, amka. Amka ujiandae. Nguo hizo hapo nimekuwekea. Mimi naenda kumwandalia baba chai. Na nikirudi nikute tayari ushajiandaa. Sawa?
Sawa.
Nguo hizo hapo, jiandae uende shule. Naenda kuandaa chai mezani. Nikirudi nikute tayari ushavaa, sawa? Fanya haraka.
Sawa.
Adrian, kazi inaendaje?
Kazi inaenda vizuri, lakini kuna document imenichanganya kidogo. Ni mkataba mzito na unahitaji pesa nyingi sana. Lakini kama tukikaa sawa, tutaingiza pesa nyingi zaidi.
Sawa, nakutegemea sana mwanangu. Unajua wewe ni nguzo kwenye ile kampuni.
Baba, kila kitu Adrian tu. Hivi unahisi mimi siwezi kuiendesha ile kampuni?
Rio, lazima ukumbuke huyu ni kaka yako. Ana uzoefu mkubwa sana zaidi yako wewe. Kwa hiyo ni lazima wewe umsikilize. Umenielewa?
I don't care. Hivi mimi kila siku kwako ni mtoto tu baba, aliyekuwa tayari nina mke ndani, lakini kwako kila siku bado sijakuwa mtu mzima tu. That is not fair. It's not fair, Dad.
Tunakunywa chai au tunagombana?
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu. Umeamkaje?
Salama.
Naona nawahi shule.
Ndiyo baba.
Haya.
Dada.
Oh! Naleta. Ana, una nusu saa tu hapa kujiandaa kwa kunywa chai chap chap, sawa?
Abe. Sawa.
Na wewe nao unanidekeza. Kwani hawezi kujihudumia?
Baba, sasa sipomdekeza mimi atamdekeza nani?
Haya, damu yake. Sasa wewe unaenda wapi? Unywe chai?
Ah, mi kuna kazi namalizia baba, nikimaliza nitakuja kunywa.
Haya. Mwanangu, pambana sana kwenye masomo.
Be baba. Sawa baba.
Elimu ndio kila kitu.
Sawa.
Haya. Fanya haraka haraka, mpe nusu sana dada yako.
Sawa baba.
Haya, mwanangu changamka.
Naombeni kila mtu amalize kunywa chai aendelee na majukumu yake.
Jamani, asante sana. Nawahi kazini.
Mama, asante kwa chai.
Mshukuru mkeo, usinishukuru mimi.
Thank you, my wife.
You are welcome, my husband.
Mama, unamuona lakini ameondoka, hajafanya kama mwenzake, hajanikisi.
Hebu acha utoto. Kwani uliambiwa kisi ndio upendo?
Lakini
Hakuna cha lakini. Malizia kunywa chai ukabandwe na hizo kucha zako miguuni, kwa sababu ndio kitu unachokijua, lakini sio kumtunza mme.
sasa mimi kucha zangu zimefanya nini? Ina maana mtu asijipende mama?
Ana. Ana.
Nini? Unataka nini tena?
Ana. Unazidi kunichanganya. Tunafanya nini kuhusu hiyo mimba?
Unajua kabisa maisha yangu yataharibika. Shuleni wakigundua nitafukuzwa. Unadhani nitamwambia nini dada yangu? Ananipambania kila siku, kila siku. Nitampelekea mimba nyumbani? Au nafikiri atanielewaje?
Hakuna option. Option pekee iliyobaki ni kuitoa hiyo mimba.
Nyamaza!
Ana, hii kesi ni kubwa sana. Nisipoachana na wewe, naona kabisa nitaozea jela.
Umekosa hata huruma, na usinisimamishe tena.
Ana!
Naomba uzime hiyo sigara yako tafadhali.
Hizi ni starehe tu Mr. Adrian. Na sidhani kama zinaleta tatizo lolote kwenye kampuni yako.
Huu ni utaratibu wangu wa ofisi. Hakuna mtu anayeruhusiwa kuvuta sigara ndani ya ofisi yangu. Kwa hiyo zima hiyo sigara, utavutia nje.
Ungezima tu. Dogo anahofia sana afya yake.
Mr. Adrian, sasa tunaweza kuendelea na biashara.
Tumekuja kuongea kuhusu ule mkataba, maana upo kimya na hakuna jibu lolote. Mr. Jacob anaulizia sana.
Unajua kabisa kampuni nyingi zinasubiria hii nafasi, na wakipewa tu proposal wanasaini kwa haraka sana na wanajipatia pesa nyingi. Sasa sijui unakwama wapi kijana. Oh, wait. Labda hauna pesa za kuendesha huu mradi au Bado ni kijana mdogo, unashindwa kuenda mambo makubwa kama haya.
Huwa sikurupuki kwenye kufanya maamuzi yangu. Nahitaji muda wa kufikiria mkataba wenu vizuri, kisha nitawapa majibu.
Tulia kijana. Jamaa yangu anapenda sana utani. Tutaongea na Mr. Jacob. Tutamwambia kwamba unahitaji 1 week.
Usitufanye tusubiri sana.
Woga zangu.
Kwani nyinyi na barabara mna shida gani?